Mungu mwingine, lakini wewe tu.
but only you. Today I've prayed because I had heard about your greatness.
Leo nimeomba kwa kuwa nimesikia kuhusu ukuu wako, na sasa hivi niko tayari kukuona maishani mwangu kwa jina la Yesu.
And now I'm ready to see you in my life. In Jesus' name. In Jesus' name.
I have no other God like you. I have no other God like you. I have no other God like you. I have no
Take your seats. Let's hear this testimony.
Ketini, wacha tusikie ushuhuda huu.
Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante, nimekuja kusema asante kwa Mungu. Narudisha shukurani kwa neema na kwa amani yenye Mungu amenipea tangu mwaka hii ilipoanza. Hata kama bado kuna mawimbi na vita, lakini nashukuru Mungu, nasema ni asante, maana ananitia nguvu kila siku. Nikiamka ananitia nguvu, ananiongoza kila wakati, nasema ni asante. Narudishia Mungu shukurani nikisema ni asante kwa yale ananitendea. Nilikuwa nataka kusema last week nilikuwa hapa, sikuja na msichana yangu, alikuwa mgonjwa. Wakati pastor alisema kama uko mgonjwa ama uko na mgonjwa tumuombee, nilisimama nikashika imani, na kweli vile nilienda nyumbani nilimwacha amelala kwa kiketi akiniambia, mama, mimi nasikia vibaya, mwili imechoka, kichwa inaniuma. Sijui ni hata nilishangaa juu ikifika tu saa ya kukuja kanisa huyo mtoto hasikii mzuri, hakuji na anaimbanga kwa hii madhabahu. Nikajiuliza ni nini inafanya huyu mtoto saa hii tukitaka kwenda kanisa anabaki, tukitaka kwenda kanisa anabaki. Lakini nikasema kama ni shetani inaingilia kati, kwa jina la Yesu haina nguvu na uwezo. Lakini kupitia hiyo maombi nilienda nyumbani nikapata ameamuka, amefanya kazi, ako mzima, na nikaambia Mungu asante. Kwa hii wiki tukiendelea, mama yangu alikuwa mgonjwa. Amekuwa mgonjwa mgonjwa tu. Unajua anakuwa na shida ya kifua, baridi ikianza, kifua yake ikiingia baridi, ikishikana, hakui sawa. Lakini nimekuwa hapa on Friday kwa maombi. Tulikuwa tumempea dawa lakini hakuwa amesikia mzuri. Na hata nikaambia wakina Pastor Bell tukaomba kwa sababu yake. Na kwa hiyo narudishia shukurani Mungu. Tukitoka hapa Friday, Saturday asubuhi nilienda nikapata ameamuka, hata ametoka ameenda town. Na nikasema Mungu amejibu maombi. Kwa sababu nilikuwa nafikiria nikienda huko itakuwa kazi ya kwanza kutafuta pesa, sijui tumpeleke hospitali, sijui tumnunulie dawa, lakini nilienda tu nikapata ameamuka.
Nikaambia Mungu asante. Hiyo Friday tulikuwa hapa sijui watu wanne. Mpaka nikashangaa kesha walisema kesha watu wakuje. Wamama, nilikuwa nataka tu niongee kidogo kuhusu wamama. Wamama tuamuke. Hii ni mwaka wa 2026. Tuombee familia zetu, tuombee watoto wetu, tuombee jamii zetu. Unajua maombi, wamama ndio wanafanya maombi sana. Wakati nilikuwa kwa hii kesha, tulifanya kesha ikafika kitu kama saa 6 ya usiku. Tukamaliza maombi, Pastor Ben wakaenda. Nilibaki kwa hii kanisa nikiwa mama peke yangu. Nikalala hapa kwa hii hall nikiwa peke yangu. Mpaka nikauliza leo Mungu ilikuwaje nikuje kanisa nibaki kwa hall peke yangu. Nilijikuta nikilala hapo peke yangu. Nikiwa hapo, yani ni kama sijui Mungu alikuwa anaongea na mimi. Niliona mambo mingi sana. Na Mungu akaniambia, wamama, mimi si mgeni sana kwa hii kanisa. Mimi sasa hii nimekuwa tu kama mama wa kanisa hii. Mnanijua vizuri. Niliingia hapa 20, nilikuwa 2016. 2016 ndio nilianza kushiriki. Kama bado tuko huko. Na nikawa na tafakari sana tangu nikuje kwa hii kanisa na yale Mungu amekuwa akinifanyia na yale nilitafakari mambo mingi sana. Na nikasema kweli wamama tuko na mchezo. Tuamuke, wakisema kesha iko, tukuje tuombe Mungu. Tuombe Mungu, tukave hii madhabahu yetu, tuweke madhabahu joto. Madhabahu ikuwe na joto ya maombi. Ukikuja hapa mchana saa 6 hivi unaweza omba. Ikifika Friday tukuje tuombe. At least tufanye madhabahu ikuwe strong. Hii madhabahu ukikuja kama uko na shida, saa zile unaombewa, si unapona? Ukienda nyumbani unasikia umepona. Kwa nini saa zile wanauliza maombi, usikuje tu maombi? Wewe unategemea tu pastor akuje akuombee, na wewe mwenyewe unaweza jiombea. Tuamuke wamama. Wamama tuamuke. Hii mwaka wa 2026 tukue watu wa maombi.